Leo tumewatoroka na pia katika ule uzoefu ambao tulishasema kwamba ni vizuri mtu anayekuja au anafika kabla ya saa 3. Basi leo ndo moja ya kitu ambacho kimetokea. Mtu anaye atakaanza kufika saizi atakuta hatupo. Ni kwamba wameahirisha hadi tarehe 9 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tumekuwa hatuna jinsi. Lugha fupi tu ni kwamba katika hali yoyote tuendelee kuomba. Tuendelee kuomba mapenzi ya Mungu yatendeke ndani ya wakati ambao umekusudiwa na Mungu kabisa. Moja kati ya wakati rahisi zaidi kwetu, Mungu afanye mapenzi yake. Nakiri kwamba tumeshataabika kwa namna ambayo sisi na watu wengine wote walioko huko nje wote wanatamka neno moja tu kwamba Mungu, na itoshe sasa. Watu hawa wameumizwa, na itoshe. Kwa hiyo tuungane pamoja na wengine wote wanaoomba pamoja nasi, na sisi kwa bidii kubwa, kwa bidii kubwa popote wapo, iweko dua ya kwamba Mungu, naomba itoshe sasa, tuonyeshe njia pa kupita, tutoke kwenye uchungu huu, kwenye maumivu haya, kwenye giza hili, kwenye masumbufu haya. Nisiseme mengi leo, bila shaka mengine tutaendelea kuongea wakati tutakaoendelea. Niwatakie tu wakati mwema. Bila shaka mpaka hiyo tarehe 9 mwezi wa kwanza tutakuwa tumeshakutana kwa njia mbalimbali na tutapata nafasi ya kuongea. Asanteni, muwe na wakati mwema. Amen.
David Mtatu.